Watendaji ngazi ya halmashauri za wilaya na manispaa zilizopo mkoani Mwanza walioteuliwa kuhudhuria mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wametakiwa kuwa makini na mafunzo na kwenda kufanya kazi kwa weledi ili zoezi la uboreshaji liweze kufanikiwa. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacobs Mwambegele ametoa maelekezo hayo wakati akifungua mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ngazi ya mkoa yanayofanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na kujumuisha watendaji zaidi ya 60 kutoka halmashauri zote za ndani ya mkoa wa Mwanza.
Ni matarajio ya tume kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wenu atapata elimu na ujuzi wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha uboreshaji wa daftari. Mafunzo haya yatahusisha namna ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yaani kwa Kiingereza Voters Registration System VRS, ili muweze kupata uelewa wa pamoja utakaowapa fursa ya kutumia kwa ufasaha mfumo huo pamoja na vifaa vingine vya kuandikisha wapiga kura. Mafunzo haya yanawajengea umahiri wa kuwafundisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, kisha nao watatoa mafunzo hayo kwa waendeshaji wa vifaa vya biometriki na waandishi wasaidizi ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Aidha, maafisa TEHAMA watapatiwa mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiufundi, kwa Kiingereza troubleshooting, endapo zitajitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vituoni.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacobs Mwambegele amevisisitiza vyama vya siasa kuweka mawakala katika vituo vya kuandikishia wapiga kura, maana suala hilo linaleta uwazi wakati wa zoezi.
Vile vile, wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawaruhusiwi kuwaingilia watendaji wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni. Maelekezo zaidi kuhusu mawakala wa vyama vya siasa yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia.
Pamoja na kula kiapo cha kujitoa wanachama wa vyama vya siasa na kiapo cha kutunza siri, kupata mafunzo ya mfumo wa uandikishaji na vifaa vya BVR kiti, washiriki wamepata fursa ya kufahamu kwa undani raia ni nani anayepaswa kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Afisa sheria kutoka ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mwanza, Bwana Godfrey Ngwajo, anafafanua zaidi.
Uraia ni mahusiano kati ya dola au state na mtu mmoja mmoja. Uhusiano huo ndio msingi wa haki za kiraia, kwamba kuna haki ambazo anapaswa kupatwa raia peke yake. Sasa katika haki hizo ni haki ya makazi ya kudumu katika dola husika, haki ya mtu kwenda anapotaka katika dola husika, haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ambayo ndio hoja ya msingi iliyotuweka hapa, kwa sababu sisi tunaboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura kuna watu ambao wanaitwa wapiga kura, na hao wapiga kura kwa sheria za uchaguzi wanatakiwa wawe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao tutakuja kuwataja katika sifa za hao raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mafunzo haya ni maandalizi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linalotaraji kuanza Agasti 21 hadi 27 mwaka huu 2024 kwa mikoa ya Shinyanga na Mwanza kwa muda wa siku 7. Mimi ni Mroki Mroki, Uchaguzi TV, Mwanza.